Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Paula. Paula bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana na watu wanaanza kuhisi labda kuna kitu kimetokea baada tu ya kuonekana Rayvanny akiwa na mtoto wake, ameenda shopping na mtoto wake, mara ametoka shopping akawa ameenda kupata chakula na mtoto wake, machips nini, vitu kama vile manyama nyama nini. Sasa Paula akabidi aandike ujumbe. Sasa watu unajua wa Tanzania mara nyingi wanapenda kujiongeza, wanapenda kuhusanisha matukio, yaani wakiona kuna kitu fulani kinaendelea huku, alafu tena akaona mtu fulani anafanya hiki, wanaanza kusema hey, kuna kitu hapa, kuna labda kuna kitu ambacho kimetokea hapa katikati, ndio maana huyu ameamua kuongea kitu hiki. Umeona? Rayvanny bwana leo yuko busy na mtoto wake na watu wanajiuliza ni kwa nini Paula haonekani. Paula ni kwa nini haonekani? Hata kama Paula haonekani, kwa nini Rayvanny pia haonekani kwenda na mtoto, ajaenda kwa mtoto wake akiwa anafanya shopping, vitu kama vile. Watu wanasema kwamba Paula hawezi akaonekana pale kwa sababu yule mtoto au Fahyma hawezi kukubali mtoto wake ashikwe na mwanamke mwingine kwa sababu yule ndo akasababisha mume wake asiwe naye tena. Yaani Paula akamchukua Rayvanny alafu leo hii tena na mtoto wake amchukue aanze kumshikashika, hicho kitu hakiwezekani. Watu wakatolea mfano kipindi kile Harmonize anaonekana yupo busy na Kajala na Zuu, mtoto ambaye amempata na Chantel, akaonekana amebebwa na Kajala. Chantel ambaye ni mzazi mwenzie na Harmonize akawa amemind sana, akaja juu akalipuka na kusema kwamba mtoto anaumwa, umemchukua mtoto yuko hoi, si ana vidonge, si dozi ngapi huko, umetoroka, si umemchukua tu umekuja umedanganya danganya, afu mtoto kaondoka naye mpaka Zanzibar, vitu kama vile unazunguka na mtoto wakati anaumwa. Kumbe tu ilikuwa ni wivu ule wa kuona mtoto wake anabebwa na mwanamke mwingine, kile kitu kwa kimemuuma, umeona, kwa sababu anaweza kusema paka naombeni jamani, watu wa sheria mnisaidie, mni nini, lakini hatukuona kitu chochote ambacho kilichoendelea. Harmonize aliendelea kuzurura na mtoto, baadaye akamrudisha, lakini hatukuona kilichoendelea na ikawa kimya. Paula akaamua kuandika ujumbe kwenye story yake, ujumbe mmoja ambao ni mzuri kiukweli. Anasema kwamba Mungu siku zote ana kitu kwa ajili yako. Na ujumbe unaanza kusema Mungu siku zote ana kitu kwa ajili yako. Mungu ni ufunguo, ana ufunguo wa matatizo yako. Mungu ni mwanga wa kila kitu, wa kila kivuli kwako. Nasema kwamba yeye anatambua mabaya na mazuri ya kwako. Pia yeye ndo ana plani kwa ajili ya kesho ya kila mmoja, kwamba yeye ndo anajua kesho ya kila mmoja. Huu ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Paula. Watu wakasema kwamba he, kulikoni tena, mbona unaandika ujumbe huu, kuna nini kimetokea? Kwamba Mungu siku zote ana kitu kwa ajili yako. Yeye ndo funguo ya kila moja, ya kila tatizo ulilonalo. Yeye ni mwanga wa kila kivuli. Yeye pia ni anatambua, ndo ana mipango ya kesho yako Mwenyezi Mungu. Yo ujumbe wa Paula ukabidi watu wakahisi he, kuna nini tena, kwamba Mungu, ukianza mambo ya Mungu Mungu, watu mara nyingi wao wanahisi labda umetendwa, au kuna kitu kibaya kimetokea. Unaandika jumbe tofauti tofauti zinazohusiana na Mungu Mungu. Unajua hata Tanasha Donna Oketch wanasema kwamba akimwona Diamond yupo kwa Zari ndo huwa anaanza, au ni timu Zari jamani, timu Zari wanapenda sana mambo ya kuchochea chochea, mambo ya ugomvi. Kwa hiyo wanadai kwamba Tanasha Donna Oketch akimwonaga tu Diamond yupo na Zari anaanza kuandika caption za Mungu Mungu, za kuhusiana mambo ya Mungu, si mtu kama vile. Kona huyu hapa mwanadada Paula, huenda na yeye inaweza kuwa imemkuta hiyo kitu kwamba Mungu ndo anajua kesho yangu, Mungu ndo anajua kesho yangu, Mungu anajua, Mungu ndo mwanga kwenye giza, mwanga, Mungu ndo hiki hiki kwangu, vitu kama vile Mungu ndo kila kitu kwangu, Mungu ndo mwenye ufunguo wa matatizo yangu. Kwa hiyo watu wakahisi labda huenda ameumia au kuna kitu kimetokea yeye pamoja na Rayvanny, lakini mimi sitaki kuamini hicho kitu. Hawa watu wanapendana. Alafu Rayvanny kumchukua mtoto wake ni kitu kizuri sana. Unajua angeendelea kuonekana anajitenga na mtoto wake, anajiweka mbali, ndio yangezidi kuibuka mengi, kila mtu angekuwa anaongea la kwake. Wasanii siku hizi wanazalisha tu wanawake afu wanawaacha masingomaza, hawataki kuhudumia vitu kama vile. Unajua kitu kidogo sana kinakuzwa kwenye jamii, kinaonekana ni kitu kwa mfano ambacho kina impact, afu msanii unakuwa unajua thamani yako inashuka. Kama ukumbuki familia yako, wewe msanii ambaye ni kioo cha jamii, mtoto wako labda let's say umemtelekeza, hana huduma yoyote, hapati chakula, Malezi apate roho bora. Unajua mtoto ili aweze kukua na kisaikolojia awe vizuri, lazima awe anazungukwa na baba na mama. Yaani anapoamka hivi mama amemzingua anakimbia kwa baba, baba amemzingua anakimbia kwa mama. Mtoto anakuwa kisaikolojia anakuwa vizuri kiafya, vitu kama vile. Kwa hiyo Rayvanny anachojitahidi kufanya ni kuwa karibu na mtoto wake, akuwa anajua kwamba hapa nipo kwa mama, anakuwa anashumu kama vile baba ameenda kazini, baba akija atanichukua, au mama nipeleke kwa baba nikakae hata siku mbili tatu anarudi, vitu kama vile. Mtoto anakuwa vizuri zaidi. Ndio maana Diamond pia sasa hivi alikaa miaka miwili bila kwenda kuona watoto wake wa ambao amewapata na Zari the Boss Lady, namuongelea Tiffah pamoja na Nillan, lakini ikafikia point akasema kwamba hapana, hizi tofauti tuziache, tulee watoto wetu. Kwa hiyo ikabidi aanze kuhudumia familia yake, na mpaka sasa tunakuwa tunaona anaweza akachukua miezi, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 12 Zari alipokuwa Tanzania, na baadaye akawa ameondoka kidogo, amekaa muda mrefu. Diamond ndio naye akawa ameenda kuona watoto wake South Africa, amerudi Zari tena ameleta watoto, Diamond pia ameenda tena South Africa kuwacheki watoto, vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi wakisema kwamba watoto hawachukui muda, wanakuwa wanamuona babake mara kwa mara, wanamuona babake, vitu kama vile. Kwa hiyo wanakuwa wanajua baba yupo, mama pia yupo. Kwa hiyo Rayvanny ndio alichokifanya. Kwa hiyo watu msichukulie labda Paula ujumbe walioandika unaweza kuwa unahusu labda kuumizwa, labda akaumia kumuona Rayvanny akiwa na mtoto wake wako shopping vitu kama vile. Labda angeonekana pia Rayvanny kaonekana akiwa na Fahyvanny pamoja na mtoto wao, hapo angeumia. Lakini pia inaweza kuwa pia kweli ameumia kwamba wamekutana wapi akamchukua yule mtoto, wamekutana sehemu gani akapewa yule mtoto. Je, Rayvanny kamfuata kwa Fahyvanny au Fahyvanny kamfuata kwa Rayvanny? Hapo kidogo kama Paula alikuwa hayupo, lazima maswali yanakuwa ni mengi sana, kwa kujiuliza mara mbili mbili. Umeona hicho hapo naweza kubali ameumia, lakini hicho kwa amekiandika alisema tu kwamba Mungu siku zote yupo kwa ajili yako, yeye ni ufunguo wa matatizo yako yote. So yeye ni mwanga pale kwenye giza, kwamba yeye anatambua, yeye pia anajua mipango yako, mipango yote, yeye ana plani mipango yako yote ya kesho. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Kwa hiyo ndo anayejua kwamba kesho Paula atakuwa na Rayvanny au hatakuwa na Rayvanny. Yeye ndo anajua kwamba kipi kitatokea, kipi hakitatokea. Yeye huyo ni Mwenyezi Mungu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na wewe mwanadamu wa kawaida hayakuhusu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako basi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.